MAREKANI inataka Ukraine kuweka ishara za kutaka kuanzisha mazungumzo ya amani na Russia. Kulingana na shirika la habari la Reuters ambalo limenukuu gazeti la Washington Post, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesema Russia inaendelea kuongeza kasi ya vita na haionyeshi dalili za kufanya mazungumzo ya amani. Gazeti hilo linasema kwamba maafisa wa Marekani hawaishinikizi Ukraine kufanya mazungumzo na Russia, lakini ni jaribio la kimkakati kuhakikisha kwamba Ukraine inaendelea kuungwa mkono na mataifa mengine. Maafisa wa Ukraine na Marekani wamekiri kwamba hatua ya rais wa Ukraine Zelensky kukataa kufanya mazungumzo na rais wa Russia Putin imepelekea hali ya wasiwasi katika baadhi ya mataifa ya Ulaya, Afrika na Amerika ya Kusini, ambapo athari za vita hivyo vimepelekea kuongezeka kwa gharama za maisha, ukosefu wa chakula na mafuta. Zelensky alisaini amri ya kiutendaji Oktoba 4 na kutangaza rasmi kutokuwepo nafasi ya kufanyika mazungumzo na Putin, lakini akasema yupo huru kufanya mazungumzo hayo na Russia. Baraza la Usalama wa Taifa huko White House halijatoa taarifa yoyote kuhusu ukweli uliomo kwenye ripoti hiyo ya gazeti la Washington Post. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani amesema kwamba tumesema na tutaendelea kusema kwamba vitendo vina ujumbe mzito kuliko maneno. Iwapo Russia ipo tayari kwa mazungumzo, lazima iache kuishambulia Ukraine kwa mabomu na makombora na iondoe wanajeshi wake nchini Ukraine. Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imesisitiza ujumbe wa rais wa Ukraine aliotoa Ijumaa kwamba tupo tayari kwa amani na tumesema hili mara kadhaa. Katika hotuba yake kwa taifa, Zelensky alisema kwamba dunia inajua msimamo wetu, kuheshimu kanuni za Umoja wa Mataifa, kuheshimu mpaka wetu, kuheshimu watu wetu. Mshauri wa usalama wa taifa Marekani Jake Sullivan alisema wakati wa ziara yake nchini Ukraine kwamba Marekani itaendelea kutoa msaada kwa Ukraine hata baada ya uchaguzi wa katikati ya muhula utakaofanyika Jumanne Novemba 8.